Viongozi kutoka kaunti ya Kisii wametaka kubatilishwa kwa sera katika utaratibu wa kupeanwa kwa fedha za ufadhili wa masomo, yani bursary. Gavana James Ongwae na kamishna wa kaunti hiyo Godfrey Kigoti wamesema ipo haja ya kuwekwa kwa sera zinazofaa ili kuhakikisha kuwa ufadhili huo unapokelewa na wanafunzi wanaostahili pekee. Walisema haya katika shughuli ya kutolewa kwa shilingi milioni 135 kwa wanafunzi.
Kuhangaika na hii dunia, mauti yatawafika na nyinyi mkiona wazazi. Wazazi wetu wapendwa mlioko hapa, tegeni masikio yenu msikilize haya, muache kuhangaika na hii dunia, mauti yatawafika na nyinyi. Ala ikainuka mtume na kutenda dhambi utu.
Bursary Fund. Yes, thank you. Thereafter,
Cha muhimu hapa is to create a synergy kati ya the three institutions, wale ambao wanapeana bursary, ili kunakuwa na I mean, vetting ile ya ndani kabisa, and by way of so doing, ili tuweze kuona ya kwamba at least bursary kama inaenda kwa upande ya member of parliament, iko kwa upande ya member of parliament na upande ya MCA na wao wengine, inaenda to the deserving cases. Kwa hivyo ni vizuri sana kuwa na that synergy kati ya the county, the MP and the affirmative action, ili at least tuone ya kwamba hii bursary ina benefit yule mtu ambao ni kweli anastahili kubenefit. I cannot rule out ya kwamba kunaweza kuwa na double allocation if we are not able to look into this, and it's very, very important.
We have disbursed so far 565 million shillings since we came in as a county government as bursary. I suspect that it will probably be one of the highest in Kenya, if not the highest. And we will continue, like I've indicated, we'll continue with this program, but I would want to see policy changes made to it. I call upon the school management boards to utilize the funds prudently so that the quality of learning is actually improved. After today's launch, I have directed the sub-county administrators to expedite the checks to beneficiary institutions immediately. But I want to say this, that the release of the resources would be ward-based.
Tuvuke hadi Tanzania ambapo Raja